The Infotainment Show ndo kipindi chako pendwa kwa sasa, na mimi ni yule yule mzee mwenye hatari Bin Faidha, nikiwa nawe kuanzia sasa mpaka ukomo wa kipindi. Hakikisha una subscribe na kuturn on notification. Vile vile usisahau kuachia maoni yako kwenye uwanja wa comment, kulike na kushare kwenye video zetu. Leo tupo pamoja kwa hisani ya Rayvanny V Vanny V Vanny Boy ya na ngoma lake ile ngoma kila nikipita nalisikia. Sasa nikaona hapana, haiwezekani, haiwezekani ili nipite, ili lazima liingie kwenye meza ya uchambuzi. Kuja kufuatilia nikaona kwamba hii ngoma bwana akafanya na MissoMisondo, DJ mmoja kutoka kusini mwa Tanzania. Ehe. Sasa nikaona DJ si nilikuwa namuona kwenye mitandao ya kijamii sana sana TikTok na Instagram na Facebook na nini, so nikawa na hamu kweli kweli ya kutaka kuisikiliza hii ngoma kwamba nini kimeimbwa humu, kwa sababu DJ na humu inavyoonekana kwamba kapewa shavu, kwa maana Vanny Boy kamshirikisha bwana MissoMisondo. So bila shaka bwana MissoMisondo humu atakuwa na bara lake zito, kwa sababu bwana nilikuwa nikimuona kwenye mitandao ya kijamii ana madancers wake au ana vibe la hatari. Kwanza Wanyamwezi wamekula kodi XL au XXL. Wamekula mikoti mikubwa, mikofia, misuruali mikubwa, mishati mikubwa, alafu wanacheza na wanacheza vizuri kweli kweli, yani utapenda vibe lao. Alafu kingine kinachopendeza zaidi ni mziki ambao DJ MissoMisondo anautoa kwa Tanzania. Kwa hiyo ninavyoona na hii collab yake na Vanny Boy huenda ikawa ina jambo kubwa. So hebu acha tuwape sikio kwanza.
Misondo umepigaje hapo?
Hatukupenda kuwa single, Chui. Hatukupenda kulewa kila siku, hatukupenda watuite malaya, hatukupenda ila ilitokea, tulipigwa na kitu kizito, kitu kizito, kitu kizito, kitu kizito, hata kama unapenda.
Umesikia intro kwanza hiyo? Sikilize intro hiyo. Anakwambia we MissoMisondo umepigaje hapo? Yaani kwamba anashindwa kuelewa umepigaje pigaje hapo. Mbona vitu vina hatari hivyo? Kwa hiyo hiyo ndo jingo intro ya DJ MissoMisondo. Na kama tunavyoona Vanny Boy kama kawaida ngoma inaitwa Kitu Kizito. Na anadai kwamba kupenda wao single na vitu vingi ambavyo hawakupenda. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa ameangukia na kitu kizito. Kama unavyojua kitu kizito kikikuangukia, alafu MissoMisondo kuna mdundo anauachia hapo kusimika bendera kwamba kweli iko ni kitu kizito. Kwa hiyo ina hatari. Kwa hiyo acha tuendelee kuisikiliza.
Acha kulinga kisa kuposti, umeshaanza kuvimba, mapenzi yana wiki tu, umeshabeba na mimba. Una kitu kizito, kitu kizito, utapigwa na kitu kizito, kitu kizito.
Hii ya mapenzi yana wiki alafu unabeba na mimba, hii kitu kizito. Hii kitu kizito, na hii sana sana mara nyingi inatokea kwa dada ambao utakuta yupo kwenye mahusiano na mtu ambaye anajua kiuchumi yuko vizuri, basi mara nyingi waga wapendagi kupoteza nafasi, anapata na mimba hapo hapo. Sasa kumbe kuna wengine unakuta yale maisha yao wanakuwa na fake sana. Yaani inaonekana kwamba ana hela kumbe hana hela. Sasa hiko ndo kitu kizito chenyewe. Kwa maana ndani ya wiki moja tu kuna kibendi, mwisho wa siku atakwambia za nitalea, mwisho wa siku anatuma 200. Kwa hiyo inakuwa kitu kizito juu ya kitu kizito.
MissoMisondo una hatari, nitakupa dada.
Bana, ngoma na vitu vingi. Dogo anakuambia MissoMisondo una hatari, nitakupa dada. Ah bwana.
Tumetoka mbali, tumemfuata DJ. Tumetoka mbali sana, tumemfuata DJ. Tumetoka mbali, tumemfuata DJ. Tumetoka mbali sana, tumemfuata na Chui.
Hii melody nimeipenda sana hii. Hii nimeipenda sana hii. Tumetoka mbali, tumemfuata DJ.
Na hii inadhihirisha kwamba unapofanya kitu kizuri haijalishi upo wapi. Unaweza kwamba upo mbali ya Dar es Salaam au jiji lolote, lakini kama kitu chako ni kizuri basi watu watakipenda na watu watakifata, kwa sababu inavyoonekana kwamba bwana Misso Misondo yeye ni mtu kutoka kusini ndani ndani, lakini kutokana na kazi aliyoifanya akiwa huko huko alishaenda viral, kwa maana watu walishaanza kumjua na kutaka kuwa na shauku ya kumjua zaidi, na hii ikapelekea mdau mmoja mkubwa sana wa Singeli Bwana Majizo, mmiliki wa EFM na TVE, kumwagia sifa kwamba bwana, unajua na huenda kuna jambo akafanya kwake, kwa maana kama kumleta mjini na nini, na tumeona hilo jambo likitokea, kwa maana sasa hivi Misso Misondo na timu yake wale wazee wa kucheza na nini wapo mjini na wanafanya shows na nini, na nimeona leo kwamba klabu ya Simba miongoni katika hamasa zao ambazo wanaelekea kuzifanya siku za usoni, kwamba the main man katika hiyo hamasa ni Misso Misondo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba popote ulipo ukifanya jambo kubwa, jambo zuri, basi watu wana appreciate na watapokea kwa mapenzi. Kwa hiyo hii bwana Vanny Boy anaishindilia hapo kwamba tumetoka mbali, tumemfuata DJ. Yaani kwa maana DJ kafatwa mbali. Kwa nini kafatwa? Maana yake ana vitu vya kumfanya vya kuwafanya watu wamfuate bila kujali umbali aliopo.
We, una hatari. We, una hatari wewe. We, una hatari. We, una hatari wewe. Ai mama! We DJ. Ai mama! We DJ.
Ni ngoma moja lakini na melodies tofauti tofauti, yaani humu ndani kuna midundo tofauti tofauti, yaani kiasi kwamba tukisema tufanye partition, tufanye mgao, tunaweza tukatoa kama ngoma tatu nne tano hits song ndani ya ngoma moja. Umeona, yani kwa maana Vanny Boy ka flow na hiyo mabadiliko ya melodies, lakini vile vile DJ Misso Misondo naye hajamuangusha katika hilo. Alafu inavyoonekana kuna backup fulani kama siku hizi sauti za Kimakonde hizi. Hizi sauti za Kimakonde hizi backup hizi za naye Misso Misondo. Kwa hiyo ni ngoma fulani ambayo yani natamani kuendelea kuisikia kwa sababu kila mara inazidi kunistaajabisha. Inazidi kunifanya niendelee kutega sikio langu kuona nini kinachoendelea.
Aya, aya, ona toto hilo, ni wewe tu, sijui unafeli wapi, ni wewe tu, akigeuka ndo balaa, ni wewe tu, baria unakwama wapi, ni wewe tu, umziki bila kulewa, umziki bila mademu jamani, umziki bila kumoka. Haya masela waonyeshe tunachezaje hapo.
Namsikia Vanny Boy anakuambia kwamba mziki bila kulewa unogi, mziki bila mademu unogi, mziki bila kumoka unogi. Na hii ni dhahiri shairi. Yaani kwamba masela tu waruke peke yao hainogi. Au sometimes unakuta mtu anacheza bila kupata kitu chochote kitu, anakuwa anaona aibu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndani ya goma hili hili moja kuna ujumbe tofauti tofauti. Kwamba utapigwa na kitu kizito ndani ya wiki moja na mimba. Huku unaambiwa kwamba mziki bila kulewa, bila kumoka, bila mademu haunogi. Kwa maana ndani ya ngoma moja lakini kuna jumbe zaidi ya mbili tatu tofauti tofauti.
Haya masela waonyeshe tunachezaje hapo.
Misso Misondo na hatari. Yaani hiyo biti imeanza kupigwa kwa mdomo kwanza. Imepigwa kwa mdomo afu ikaja ikapigwa kwa instrument. Anavyoonyesha kwamba ana hatari kweli kweli. Yaani anaanza kuitafuna biti alafu ndo inaingia kwenye vyombo yani.
We Misso Misondo, umepigaje hapo?
Yani kiukweli hata mwenyewe sijaelewa kapigaje. Yani nashangaa imetoka kwenye dugu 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 digi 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 mara limeingia dufu. Yani kama dufu dufu sio dufu sio dufu, yani balaa tu, yani nazidi kutuvuruga bwana Misso.
We MISSO MISSONDO, we MISSO MISSONDO, we umepigaje hapo?
Uchawi upo jamani, uchawi upo. Hivi ilikuwaje nikanasa kwa kile kituko? Penzi lilikuwa na gundu lenye misukosuko. Kwanza ananuka shombo mwana Isaya kwende huko.
Vanny Boy bwana, yani Vanny Boy kwa uandishi anakwambia uchawi upo, yani haiwezekani, alinasa vipi kwa kile kituko? Yani kwamba ilikuwaje? Kwa hiyo inavyoonekana kwamba katika mahusiano yake yaliyopita kwamba anashangaa sasa ilikuwaje mimi nilinasa kwenye mahusiano. Kwa hiyo sasa aamini kama alikuwa kwa akili zake, anaamini kama kweli uchawi upo, maana alikuwa anausikia, sasa akadhihirisha. Kwa hiyo maneno yote hayo unapata kwenye ngoma moja ya Kitu Kizito. Kwa hiyo hapa tunaona sasa hata Vanny Boy mwenyewe kapigwa na kitu kizito.
Ila huyu wa sasa jam anajua kunipeti peti, ila huyu wa sasa jama anajua kuniongaonga yake.
Bwana, ngoma imeishia hapo. Bwana Vanny akitaka tutoe maua kwa huyu mpenzi wake wa sasa. Sasa kama kasema sisi nani tushindwe kutoa maua, tunatoa maua. Ya, kwa hiyo hii ngoma ni balaa, ngoma kali ya Rayvanny featuring MISSO MISSONDO. Kama hujapata bahati ya kuisikiliza, kaisikilize. Na video yake imetoka. Hiyo video ni ina balaa, nayo ina balaa kwa sababu hawa watu niliona kama sehemu kwamba ya hawa madancers wake wanakiwasha kwelikweli, jamani, kwenye vumbi wanacheza. Yaani wakicheza na timu kwa vumbi, sasa usitake kusimuliwa. Usitake kusimuliwa, ukitoka hapa fasa unaenda kwenye YouTube channel ya Rayvanny utakutana na Kitu Kizito. Ya kingine cha mwisho kabla ya kufunga kipindi, Kuchie Burudani kupitia Kuchiemedia, kupitia Kuchie Burudani natoa fursa kwa wafanyabiashara kutangaza. Kwa hiyo hii ni fursa na wala wahenga kukosea waliosema kwamba biashara ni matangazo. Sasa kupitia Kuchie Burudani unaweza kutangaza either mfanyabiashara mkubwa, mfanyabiashara mdogo. Kwa maana kwa mawasiliano zaidi sasa utaweza kuwasiliana nao kupitia namba zinazopita chini hapo. So kwa hayo machache, Kuchie Burudani haina la ziada, kwa maana the Infotainment Show ya kwa leo tutaishia hapa, lakini haimaanishi kwamba huu ndo mwisho wa vipindi, hapana. Vitu vingine vizuri vinazidi kuja. So yeah, thank you.